Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili takatifu iliyotangazwa. Amen. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Sasa mimi niseme hivi, ndugu zangu wapendwa, imempendeza Mwenyezi Mungu, imempendeza Baba yetu wa mbinguni kwamba sisi tuwe makao yake. Kwa hivi anatuambia kwa maneno matakatifu yanayotokana na barua iliyoandikwa na Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho sura ya 3, anatuambia, je, hamfahamu kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hilo linanigusa hata nikisimama hapa mbele yenu. Naona inampendeza Mwenyezi Mungu kwamba kila mmoja wetu aliyekuja hapa na ambaye yuko mbele ya Bwana na mbele ya madhabahu yake, kila mmoja wetu ni maskani ya Mungu. Mungu anakaa ndani yake. Tunaweza kuwaona watu wote jinsi walivyo, hata huyu aliyeketi hapa pembeni yangu tukafikiri ni mmojawapo kati ya ndugu tu, haidhuru. Lakini kwake Mwenyezi Mungu, hapa tulipo, uwepo wake uko ndani ya kila mmoja wetu na kati yetu sisi sote. Kwa hivi nasema inampendeza, maana kwa namna hiyo tunaweza kumwambia Mwenyezi asante, asante. Kumbe unatupenda hivi, kumbe unatupenda jinsi tulivyo. Ndio maana umetukusanya hata katika wiki hii, yani wiki ya neema, na tukiwa mbele yako siku ya Jumapili ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma, tunaweza kusema asante kwa moyo wetu wote na kukuambia basi, nena maneno yako, sisi tuko tayari kukusikiliza. Ndugu zangu wapendwa, hebu kila mmoja katika nafsi yake, haidhuru uwe nani, aliyetoka nyumbani, aliyesafiri, hata kwa mguu, hata kwa bodaboda, hata kwa kitu gani, hatua ulizopiga mpaka ulipofika hapa kanisani, hebu mwambie huyu Mungu aliyeko ndani yako, mwambie unanipenda na kushukuru. Na kwa vile unanipenda hivi, tazama niko tayari kusikia ujumbe unaotaka kunipatia kwa siku ya leo. Nami nasema Mungu abariki ujumbe huu uweze kumgusa kila mtu, na kila mtu afundishwe na huyu Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu na ambaye anaongea nasi usiku na mchana, hata bila kujua na hata bila kujitambua. Ni hapa ambapo neema zote na baraka za Mungu zinatuteremkia, kwa maana anatupenda kuliko tunavyojipenda sisi wenyewe. Naam, na iwe hivyo, sio tu kwa leo, wala sio tu kwa kipindi cha Kwaresma, na iwe hivyo kwa maisha yetu yote. Baba wa mbinguni, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Umemtuma mwanao Yesu kuwafundisha watu wako, naye akatuachia kanisa ambalo ni mwili wake.
Yeye Kristo aliyefufuka ndiye aliyepanga taratibu hizi ambazo Mama Kanisa anaziendeleza. Ndiyo kipindi cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha Kwaresma kinachotuandaa kabisa katika imani yetu katika Kristo mfufuka. Wakristo wa kwanza walijaribu kabisa kuadhimisha ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo, na waliona ni muhimu kila Jumapili, na mpaka leo Mama Kanisa ndivyo alivyopanga maadhimisho ya ufufuko, kushangilia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda dhambi na ameshinda kifo, na kwa sababu yake sisi tu hai. Na hata maisha hapa duniani ni safari tu ya kuelekea katika uzima unaodumu, ndio uzima wa milele. Ndiye huyu Mama Kanisa aliyepanga taratibu ya kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma ni matayarisho tu ya Pasaka. Kwa kweli Pasaka inaanzia Jumatano ya Majivu na inakamilika adhimisho lake Pentekoste, siku 40 kabla ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, halafu siku 50 baadaye za adhimisho. Kwa hivyo adhimisho hili la Pasaka lina siku 90, siku 40 za kujiandaa na siku 50 za kusherehekea kama vile ni siku moja ule ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi cha Kwaresma, Mama Kanisa ndiye Kristo mfufuka anapanga mada mbalimbali za kikatekesi ambazo zinatufaa. Na kwa Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma, mada anayotupatia Mama Kanisa ndiye Kristo mfufuka, mada yake ni kuhusu kishawishi. Haongei lingine. Ametupangia vizuri. Kwenye somo la kwanza tunaona jinsi wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walivyoshindwa kwa sababu ya kishawishi. Ndio sisi pia kishawishi kimetupeleka mara nyingine tukashindwa na tukaanguka. Lakini neno la msingi, usiangalie ulipoanguka. Angalia kikwazo kilichokufanya ukajikwaa ukaanguka. Nakumbuka tulipokuwa wadogo, tulikuwa tunaenda misa, ni mbali, unakimbia, kumbe majani yamefungamana njiani, unajikwaa pale, unaanguka kule, unasikitika. Badala ya kuangalia kilichokufanya ujikwae, unazunguka zunguka, unasema putura langu limechafuka, sasa nitaingiaje kanisani? Badala ya kuangalia kile kilichokufanya uanguke, tunaweza tukaangalia na kulalamika juu ya pale tulipoangukia. Hapo kama hatukizuii kile kikwazo, kesho yake ukija na kumbuka, unajikwaa tena, unaanguka. Kwa hivyo tunaangalia, na Mama Kanisa ndiye Yesu Kristo mfufuka anatuambia, endapo matatizo yamekupata kama ya yule Mama Eva, mama yetu, usiangalie pale ulipoangukia, usianze kulaumu matope uliokalia.
Usianze kulaumu mvua zilizonyesha mpaka ukateleza. Jiulize, ni kitu gani kilichonifanya nijikwae? Kishawishi. Mama Eva na baba Adamu walijikwaa, na kwa sababu walijikwaa walianguka sawa sawa kwa aibu isiyoelezeka. Ni somo la kwanza tu. Msianze kuangalia kwamba ilikuwa hivyo hivyo. Maelezo ya kibiblia hayaelezi kama vile mtu anaandika habari ya gazeti. Tunaelezwa somo muhimu sana. Kwa nini watu wanaanguka? Ni kwa sababu ya kusogelea sogelea vishawishi. Ndugu zangu, niwaambieni, inawezekana mtu kwa tabia yake ni mnywaji, analewa hovyo na anajaribu kusimama inashindikana, na tuko wengi. Inawezekana mwingine mambo ya nyumba ndogo ndogo, shauri ya tamaa, tunahangaika, tunashindwa. Kuna mwingine asipoiba kidogo kwa kweli hana raha, wizi. Hata akiona kitu cha mtu kimekaa pembeni anakitamani na anatafuta mbinu ya kusema kwa kweli hili siwezi kuliacha. Tajiri mmoja, magari mengi, mabasi na nini, akakuta maskini wa watu wamefunga kondoo wake mzuri kweli hapo barabarani anakula majani. Akapita hapo akasema, jamani, mtieni huyu kondoo kwenye pickup yangu. Alipowekwa hapo, baadaye yule mwenye kikondoo anaenda anamwambia, mzee, nimeambiwa wewe umechukua kondoo wangu. Anamwambia yupi? Alafu anamwambia ehe, na amemfunga hapo, anamuona. Anamwambia yupi? Anamwambia huyo. Anamuuliza uliweka wapi? Anambia nilifunga barabarani yale majani. Akamwambia huyu kondoo ni laki ngapi? Akamwambia ningeuza kwa 500,000. Ni kondoo likubwa kweli kweli. Ambia mjinga la mwisho wewe, unachukua 500,000 unafunga barabarani, imeshapotea basi. Akampiga na teke. Yaani unaona basi viburi vinavyoweza kuingia ndani yetu kwa sababu ya vishawishi. Tusianze kuongea habari za nyoka kwamba eti kamdanganya huyu. Tusianze kuongea habari ya hilo tunda eti liko katikati sijui nini. Watu wanaongea juu ya dhambi za uzinzi na vitu kama hivi. Siyo hiyo. Kishawishi. Tunafahamu ndugu zangu, ninyi nyote mnaelewa jamani, na mimi pia. Tunaifahamu milango ya maarifa. Macho yetu yanaona mengi. Kuna masikio, sio mlango wa maarifa, tunasikia mengi. Kuna pua, hili bwana, hii pua inanusa mambo mengi, ni nne hiyo. Alafu kuna ulimi huu unaonja sawa sawa. Alafu ya tano kugusa tu. Sasa niwaambieni jamani, tunapoangalia vishawishi na jinsi mtu mmoja alivyotamani kabisa kujishinda katika kishawishi, mambo yakawa ni mazito. Mwishoni akapata mfano, akaanza kuwaeleza wenzake jinsi ilivyo vigumu kushinda kishawishi.
Na tunasema kishawishi ni majaribu tu. Ukikubali ndio mbaya, ukikataa ni jambo jema. Sasa huyu akaeleza, wakati fulani mnyama mmoja ambaye mimi simpendi, sijui wengine wanampenda, mnamfahamu fisi. Fisi namchukia, kazi yake kula mizoga. Wale wanaoangalia hifadhi huko wanampenda, wanamuita Bwana Afya, manake atakapokufa mnyama popote yeye atasafisha. Fisi akaona anachukiwa sana kwa sababu ya tabia yake ya kula mizoga. Basi akaamua, na mimi nataka niwe kama wanyama wengine, nipendwe na wenzangu. Akaamua kwamba aende akaombe ushauri kwa mwanadamu. Mwanadamu akampa ushauri, akamwambia, kaa mbali na mzoga popote, we kaa mbali kabisa. Akajaribu siku ya kwanza amekaa mbali, siku ya pili hajisikii sikii. Akarudi akamuuliza mwanadamu, hivi nikienda nikachungulia tu hivi ule mzoga ni vibaya? Mwanadamu akamwambia hamna shida, chungulia tu. Akaenda akachungulia. Alipochungulia na kuona, hamu zikaanza huku ndani. Akaona afadhali arudi aombe ushauri kwa mwanadamu. Akaenda akamwambia, je, nikiuzungukia tu, nikienda pale nikazunguka hivi na kuutazama, lakini sikula, ni mbaya? Akamwambia hiyo haina tabu, fanya tu. Fisi huyo anazunguka anaangalia, anazunguka anasogea, anaangalia, anazunguka. Alafu mwishoni akaona inakuwa shida zaidi. Akarudi kwa mwanadamu kuomba ushauri. Jamani, nataka kuepukana na hii tabia ya kula mizoga. Je, ni kuunusa tu hivi, nayo hiyo ni mbaya? Yule mwanadamu akamwambia, kunusa si kitu, mradi usile. Fisi akaenda akatazama, akazunguka, akanusa, hakuweza kuvumilia, akaingia akala, akaendelea na tabia yake mpaka leo. Jamani, sisi tunaotamani kutambua ubaya wa vishawishi, tunapewa pia namna ya kuepa vishawishi. Kaa mbali na nafasi za dhambi. Inawezekana maisha yetu, labda uko kwenye nyumba ndogo, au labda mimi nina uhusiano usioenda na dhambi hizo zinaniumiza, inanibidi niwe mbali, nijitenge. Tuamue kujitenga na nafasi za dhambi. Sisi ni dhaifu. Mtu mwingine anasema sitakunywa, lakini naenda niongee na marafiki zangu tunaokunywa nao, mimi sitakunywa. Anaenda anaketi pale, baada ya muda wenzake anaona wanavyoongea, mwishoni wanamwambia mzee, kidogo tu, kachupa kamoja jamani, huyo tayari ameshaingia. Ndugu zangu, tuangalie, kuna mengine mengi ambayo naweza niyaseme, lakini kila mmoja anajua nafasi yake. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayetufundisha sasa namna ya kuepa kishawishi. Lakini kabla ya kusema hilo ambalo liko kwenye Injili ya leo, kama tulivyosikia katika Mathayo, hebu tumsikilize na tumkumbuke Mtakatifu Paulo anavyosema katika sura ile ya 5 kwa barua yake kwa Waroma, anatuambia vizuri sana, joto la dhambi ni mafadhaiko na mahangaiko. Kwa dhambi ya baba yetu, kwa dhambi ya mama yetu, wale wazazi wetu wa kwanza, tumeota joto la jiwe la dhambi. Wao dhambi waliona imewadhalilisha kiasi ambacho haieleweki. Maana yake ni kama tuko hapa, dhambi ni kwamba hawakujua kwamba wako uchi, bwana na bibi. Ni kama sisi tungekuwa hapa bila nguo, kila mmoja hajui wala hana wasiwasi, lakini dhambi imewadhalilisha, wakajiona wako uchi kabisa, na wakaanza kukimbia na kumkimbia Mungu, japo Mungu yuko kati yao. Anakuja anaita Adamu, embe yuko huko amejificha. Adamu, uko wapi? Hamwambii umetenda nini. Anamwambia wewe uko wapi? Mbona niko ndani yako na kuja kufurahi nawe pamoja. Asema nimejificha. Kwa nini? Nimeona niko uchi. Nani alikuambia habari hiyo? Huyu mwanamke. Tayari fujo zinaanza. Huyu mwanamke uliyenipa. Mwanamke anaulizwa ni hili linyoka ili uliloliumba. Linyoka haliwezi kujibu. Sasa ndivyo ilivyo na sisi tunaambiwa, Paulo alipoona hivyo amesema dhambi kwa mtu mmoja, dhambi imeingia ulimwenguni na madhara yake tumeyapata. Lakini furahi, furahi, Mungu anatupenda hakika. Ndugu yangu furahi. Lakini kwa mtu mmoja Yesu, Adamu wa pili, dhambi ikapigwa teke, tukapata nafuu, tukapona. Yeye anayetuelewa. Na ndivyo hata tunasema alishawishiwa kama sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Unataka kuondokana na vishawishi, ni huyu Yesu peke yake. Yeye anatuonesha namna ya kupambana na kupambana naye bila kujali, sio kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa uwezesho wa Roho wake Mtakatifu. Tunaweza kutoka katika dhambi na kuinuka na kuingia katika maisha yaliyo mazuri. Mimi ningelikuwa wewe, ningemwambia Yesu asante. Ninamwona pale msalabani anasema usijali. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka ya 30, anasema njooni kwangu enyi nyote, nyinyi nyote mnaoelemewa na mizigo na mavishawishi ya kila aina, njooni kwangu nyinyi mnaoelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni mwalimu wetu Kristo. Yeye ndiye anasema kwa neema yake kila kitu kimewezekana. Yale yaliyokuwa mabaya yaliyokuja kwa sababu ya dhambi ya asili yamebomolewa, na neema ya Mungu inawafikia watu wake na kuwapa tumaini na kuambia kabisa, Mungu wetu anatupenda, tena Mungu wetu anatusamehe. Yeye hajali madhambi yetu, ameyabomoa madhambi hayo kwa sababu anatupenda.
Penda. Yesu hachukii mdhambi, anachukia dhambi. Kwa hivyo anazibomoa. Anasema njooni kwangu, twende kwake. Basi kipindi hiki cha Kwaresma ni somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ya 5. Utakuta katika aya ile ya 5, sura ya 5 anasema upendo wa Mungu umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu, naye Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ndugu zangu, sipayuki kwa sababu ya kupayuka. Nimeambiwa niliseme hilo katika nafsi yangu, kwa sababu Mungu anawapenda mno, hasa wale wanaokata tamaa kwamba madhambi yao ni makubwa mno na Mungu hawezi kuyasamehe. Neema yake ni ya ajabu. Kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo amefuta dhambi zetu zote, na yeye anatupa neema na baraka na uwezesho wa kutembea katika njia yake. Hilo ni somo la pili tu nimegusia, lakini nikimwona Kristo ananiambia usiogope, hata kama wewe ni mdhambi. Kuna dhambi gani inamwogopesha Yesu? Hamna dhambi inayomwogopesha Yesu. Mtakatifu Toma katika mafundisho yake, Toma wa Aquino anasema tone moja tu la damu yako linaweza kuosha ulimwengu mzima. Ninakuwa nina matatizo, mganga wangu yupo, nimefuata nini huko kukanyaga mafuta? Sio ujinga. Ungeteleza hata ukavunja na miguu yote, utasema nini? Mafuta si ya kukanyaga, mafuta ni ya kujipaka, mafuta ni ya kula ili tupate afya. Kristo amekuja na anatuambia katika Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya 10b, nimekuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndugu zangu wapendwa, somo la pili tu nimegusa, neema imeshinda dhambi, imefukia dhambi. Upendo wa Mungu umefuta kila kitu ambacho hakiendi. Naye Mwenyezi Mungu anakukaribisha hapa madhabahuni pake ili upokee baraka yake, upokee kusamehewa kwake, na upeleke baraka hiyo nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa bwana wako, kwa majirani, uonje upendo wa Mungu. Ukikuta watu wameimba tu, hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana. Ya pili ni hii: Yesu amepita katika kushawishiwa, katika kutaka ishara. Wengi wetu wanasema nitakuamini kwamba wewe ni Yesu, nitakuamini kwamba wewe ni Mungu, babu yangu akipona tena haraka. Leo nimesikia misa imeombwa, mmoja naomba babu yake apone haraka. Ndivyo ilivyoandikwa, haraka. Yaani unampangia hata Mungu kwamba asipofanya hiyo tena haraka kwako sio Mungu. Na Yesu alipochukuliwa sasa hekaluni, akawekwa juu, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, aliwekwa kwenye mnara, jitupe chini.
Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ni kishawishi cha pili. Ya kwanza ni mali, mali, nyumba, magari, nini. Hata kwenye makongamano mengine ya maombi, haidhuru ya aina gani, unasikia gari lako hilo, muonesha mfano, nikaingia nikafanya hivi, angalia shangingi yangu hiyo, angalia nikafanya hivi, angalia nikapata mke, angalia nikapata nini. Hayo tu, ni hayo tu, sio hiyo. Maisha yetu yanaenda mpaka huko. Alafu ya tatu na ya mwisho, jamani, muangalie sana. Anapelekwa mlima mrefu. Ni maisha yake Yesu, sio kwamba alipelekwa, ni anatuonesha sisi aina ya kishawishi. Eti mali zote hizo ni zangu, Ibilisi anasema, shetani, nisujudie, uniabudu na nitakupa yote, hiyo ni mali yako. Kishawishi dhidi ya mamlaka. Watu tunapenda mamlaka, maana tunakuwa na uwezo. Tunapokuwa wakubwa, tunaweza kuchukua fedha tunavyotaka, tunaweza kuchukua gari na kwenda kufanya chochote, hakuna wa kutuuliza. Hata mara nyingi nafikiria na mimi nasema, mimi askofu nikitaka kusafiri, kama nina nia ambayo si nzuri, hakuna atakayeniuliza, namwambia dereva achukua gari twende. Mimi mlei, mimi padre, naweza nikafanya. Ni vishawishi. Mfano mkubwa kwetu Tanzania wa mtu aliyeshinda vishawishi vya mali. Nasema hata kama mtu atanitupia jiwe anipige, hilo nitashuhudia, ni Mwalimu Julius Nyerere. Mungu ambariki aliko. Na yeye ni mfano wa mtu ambaye amejua namna ya kutumia mamlaka yake, hakujilimbikizia chochote. Hata alipokufa wamekuta kwenye mfuko wake Biblia tu na kaunda suti moja, hakuna kingine. Huyu ambaye angeweza kujilimbikizia mali zote za Tanzania hakuwa na kitu, ila alijua haki ya Watanzania. Si lazima watakatifu watangazwe kwanza. Huyu ni mmoja wapo wa mfano wa kuigwa katika kishawishi hiki cha kujitakia mali, mamlaka na pawa na nini na vitu vyote. Sisi nasi tunapokuwa na mfano kama huu na watakatifu wengine walioko, wengine wamekufa, wengine hawajafa, watu ambao wana haki, wanawatetea watu. Imeandikwa utamsujudia Mungu peke yake. Maana yeye ndiye aliye mwanzo na mwisho. Basi ndugu zangu, nikamilishe kwa kusema kinachotakiwa kwetu kwa kweli ni kupambana na nafasi za dhambi. Tukiangalia maeneo hayo Yesu anayotuonesha, kwanza tuangalie habari ya mali, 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 mali. Ni kipi kinatangulia? Neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na mali. Alafu tuangalie tunamwamini Mungu kwamba ana mpango nasi na kwamba atatekeleza anavyoona inafaa kwetu, kuliko kumjaribu na kusema kama ni yeye nitamfuata akinitendea muujiza. Na la tatu na la mwisho ni hili, ambapo kwa kweli tunapaswa kunyenyekea. Na Wafilipi, Paulo tena Katika barua yake kwa Wafilipi sura ya 2, kwa kweli aya ya 3 na ni aya ya 5, anasema muwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Ni msimamo, lakini ni mradi, kwamba yeye tangu mwanzo alikuwa Mungu, lakini hakung'ang'ania kwamba kule kuwa Mungu ni kitu cha kushikilia kwa nguvu. Alijinyenyekesha, akawa mtii mpaka kufa, hata kufa msalabani, na kwa sababu hiyo ametuokoa. Ndugu yangu, tumwambie Kristo asante kwa neno lako. Utuwezeshe basi kila mmoja wetu asizungukie mzoga wake kama yule fisi, bali tukae mbali na nafasi za dhambi, na tuombe Kristo atushike mkono tuweze kupita salama. Tumsifu Yesu Kristo.